Tazama, maisha haya ni kiraka tu, tena kilichoshonwa juu ya kiraka cha zamani. Wengi walitamani na iwepo ndoa, basi walau kuionja furaha ya mbingu na upendo wa dhati. Uliza mahakamani wakuambie walivyochoka kufuta machozi ya walionaswa katika ndoano. Basi hakuna urahisi wala unafuu. Hata pale unapomiliki vyenye kukupa unafuu, navyo vinageuka kuwa kichomi kwako unayevimiliki. Inasikitisha zaidi pale juhudi zako katika wingi wa miaka ya kuwekeza maarifa, halafu unaambulia huzuni. Hivi ni wapi itakuwa thamani yako, uwezo wako, mali zako kwa mpendwa wako anayepambana kati ya mauti na uzima? Naisubiri siku iliyokuu, majibu yatakapotawala kwa maswali yote. Naingoja, naam, naingoja hata sasa, huku nikikiri kuwa tumaini langu pekee liko kwake.
Nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu jioni ya leo kwa muujiza mkubwa wa uhai ambao ametupatia. Na leo tunakwenda kuona somo muhimu kabisa makini, vita ya Kristo na Shetani. Vita ambayo kwa asili ndiyo inaitwa pambano kuu. Vita hii ikoje na ni kati ya akina nani? Ilianzia wapi? Vita kuu au pambano kuu ni kati ya Kristo na Shetani. Hakuna pambano jingine, mengine yote ni cha mtoto. Hata nchi mashuhuri duniani ambazo zimeandika historia ya mapambano hazina kiwango cha pambano hili, na wala mapambano ya nchi hizo kubwa duniani hazitamaliza dunia. Dunia itafika mwisho pambano hili litakapofika mwisho. Na kwa hiyo marafiki zangu, siku ya leo tunaangalia pambano kuu. Kwanza lazima tujue baadhi ya matumizi ya maneno. Neno malaika, malak, malaika. Neno malaika wa Bwana, Kilai, malaika wa Bwana, Mikaeli, lazima kwanza yaje kwenye mahali pake, ndipo mtikiso mkubwa wa pambano kuu utakuwa rahisi na wa kueleweka. Malaika wa Bwana. Biblia ikisema malaika wa Bwana, neno lenyewe malaika kwa lugha zote za Biblia maana yake aliyetumwa, mjumbe. Bwana, malaika wa Bwana, ina maana ni maneno mawili, aliyetumwa na Bwana. Na Bwana ukiangalia popote itakapoandikwa malaika wa Bwana itakuwa na herufi kubwa, na ikiwa na herufi kubwa itamaanisha jina la Mungu Yahweh. Kwa hiyo malaika wa Yahweh. Sehemu zingine watakuandikia malaika wa Yehova. Katika kutano hili napenda utumie Kiebrania sahihi hicho, Yahweh. Malaika huyu wa Bwana, linapotumika neno hilo linazungumzia ofisi ya Yesu Kristo, ofisi ya neno.
Kwa hiyo malaika wa Bwana utakayemsoma kwenye Biblia sehemu yoyote, utakuta ana mambo ya msingi kwamba huyu Yesu huyu aliyekuwa neno akavaa mwili wetu kwa asili ametumwa. Kwa hiyo anaweza beba jina malaika kwenye matukio fulani. Ukimuuliza Yohana 8:11 atasema mimi ndimi ninayejishuhudia mwenyewe, naye Baba aliyenipeleka, Baba aliyenipeleka ananishuhudia. Maana yake nini? Yohana 3:17 anasema maana Mungu akumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu. Kwa hiyo mwana alitumwa, na kitendo cha kutumwa kabla hajavaa mwili wetu alikuwa akiitwa malaika wa Bwana. Kwa lazima Biblia kwanza tuitendee haki. Soma katika Yohana 7:29, Yesu anasema mimi namjua kwa kuwa nimetoka kwake, naye ndiye aliyenituma. Kwa hiyo neno alipokuwa akitoka mbinguni kuja duniani kwa utume ulio sehemu ya mpango wa ukombozi. Mara nyingi Biblia ilitumia neno malaika wa Bwana, na kwenye mazungumzo kulikuwa na kuonyesha uungu wa wale aliowahudumia. Takupa mfano. Malaika wa Bwana akamtokea Hajiri. Ukisoma Mwanzo 16 fungu la 7 anasema malaika wa Bwana akamuona kwenye chemichemi ya maji katika jangwa, chemichemi iliyoko njia ya kwenda Shuri, na wakafanya mazungumzo. Na baada ya mazungumzo, sikia, malaika wa Bwana akamwambia Hajiri, hakika nitauzidisha uzao wako. Haya maneno hayawezi kusemwa na malaika wa kawaida. Hakika nitauzidisha uzao wako. Malaika wa kawaida hazidishi uzao wa mtu yoyote, na ndio maana hatuombi malaika. Anasema nitauzidisha uzao wako na hautahesabika. Malaika wa Bwana akamwambia, wewe una mimba, utazaa mwana wa kiume, utamuita jina lake Ishmaeli, maana Bwana amesikia kilio cha mateso yako. Sasa Hajiri anatujulisha huyu malaika wa Bwana aliyekuwa anaongea naye ni nani hasa. Neno la Bwana linasema akaliita jina la Bwana aliyesema naye, wewe u Mungu uonaye. Yaani yule aliyekuwa anasema naye, Hajiri akamuita Mungu uonaye, kwa kuwa anajua kwamba niliyekuwa naongea naye ni Mungu. Na huyo ni nani? Neno, kabla hajavaa mwili wetu na kuja rasmi. Na malaika, wakati Ibrahimu alipokuwa amepanda juu ya mlima Moria kumtoa kafara mwanaye Isaka, maandiko yanasema baada ya tukio la imani, kabla ya kushusha kisu, neno linasema malaika akamuita. Ndipo malaika wa Bwana akamuita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Malaika wa Bwana anaita kutokea mbinguni. Sauti inatoka mbinguni. Haiwezi kuwa sauti ya malaika wa kawaida. Malaika hasemi kutoka mbinguni kuja duniani, yeye anatumwa. Aha. Sasa malaika akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, maana sasa ninajua ya kuwa yuwa mcha Bwana, iwapo ukunizuilia mwanao wa pekee. Malaika anasema ukunizuilia mwanao. Ina maana huyu malaika ndiye aliyemwagiza Ibrahimu toa kafara. Sasa huyu sio malaika wa kawaida. Kwa hiyo Biblia ikisema malaika wa Bwana imelenga kumwonyesha Yesu. Si hivyo tu, malaika wa Bwana ndiye aliyemtokea Musa kwenye kijiti kinawaka, halafu akamwambia ni patakatifu hapa, toa viatu vyako. Malaika wa Bwana asujudiwi. Yaani malaika wa kawaida hawasujudiwi, lakini malaika wa Bwana kwa kuwa ni Yesu, neno kabla ya kuwa mwili, anasujudiwa. Ndio maana anamwambia Musa, toa viatu vyako. Huyu malaika wa Bwana ndiye anaongoza taifa la Israeli kutoka Misri. Na neno la Bwana linasema katika Waamuzi 2:1, kisha malaika wa Bwana akakwea juu kutoka Gilgali kwenda Bokimu, akasema, mimi nimewaleta nyinyi mkwee juu kutoka nchi ya Misri, nami nimewaleta hata nchi niliyowaapia baba zenu. Mimi nilisema, mimi milele sitalivunja agano langu. Sasa malaika gani huyo wa Bwana? Malaika wa kawaida ambaye amefanya agano la Ibrahimu na Isaka na Yakobo? Hakuna. Malaika wa Bwana ambaye ni neno ndiye amefanya agano na Ibrahimu na Isaka na Yakobo, na ndiye ameongoza taifa la Israeli. Kwa neno malaika wa Bwana ni muhimu mno katika pambano hili kuu. Unaweza ukasoma malaika wa Bwana alivyomtokea Gideoni na akapokea kafara, na kwenye kafara akapaa kwenda mbinguni. Unaweza ukasoma malaika wa Bwana alivyomtokea Manoa, na Gideoni alipomaliza kutokewa kile alichosema. Gideoni alipotokewa na malaika wa Bwana, Waamuzi 2:22, yeye alisema, Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideoni akasema, ole wangu e Bwana Mungu, kwa kuwa nimemuona Bwana uso kwa uso. Amemuona malaika wa Bwana, anasema nimemuona Mungu uso kwa uso. Huyu malaika wa Bwana alikuwa ni neno. Nataka hili lieleweke kwanza, kwa sababu Biblia imechezewa chezewa sana. Na huyu malaika wa Bwana akamjibu Gideon, akamwambia, malaika wa Bwana akamwambia Gideon, amani iwe pamoja nawe, usiogope, hautakufa. Sasa Gideon akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaita jina lake Yahweh Shalom. Yahweh, kwa kuwa yule malaika wa Bwana Gideon alimtambua. Baada ya kumjua malaika wa Bwana, ni vizuri pia tumtambue Mikaeli. Mikaeli maana yake iko katika swali. Ukisema Mikaeli una maana ya nani aliye kama Mungu? Ni swali. Anapambana na shetani. Ukisoma Danieli 10 fungu la 13 21, soma Danieli 21 fungu la kwanza, Yuda 1 fungu la 9, Funuo 12, utakuta Mikaeli akitamkwa mara kadhaa. Mikaeli anaitwa malaika mkuu. Ukisoma Yuda 1:9 anaitwa malaika mkuu. Na ukisoma Ufunuo 7:12-7 utaona kwamba Mikaeli anafanya vita na joka, lakini Biblia inasema Mikaeli na malaika zake. Ina maana Mikaeli anamiliki malaika, malaika zake. Hakuna malaika wa kawaida mwenye uwezo wa kumiliki malaika mwingine, hiyo hakuna. Anayemiliki malaika peke yake ni Mungu. Na kwa hiyo huyu Mikaeli ambaye anamiliki malaika na kuitwa malaika mkuu, maana yake mkuu wa majeshi ya mbinguni, si mwingine, ni Neno. Ni Neno anayeongoza majeshi ya mbinguni dhidi ya shetani, ni Neno. Na ukisoma Ufunuo 19 ukaanza na fungu la 11 na kuendelea, utaona anasema nikaona maajabu mbinguni, mpanda farasi na majeshi ya mbinguni yakimfuata. Ana jina limeandikwa la siri asiyolijua mtu. Na baada ya kusoma utaona jina hilo linatajwa. Ninapenda katika hatua hii, ndugu msomaji, msikilizaji na mtazamaji, si vibaya kufungua Biblia yako kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 19, ujiridhishe kwamba huyu Mikaeli anayeongoza majeshi Biblia inamuona kama nani. Katika fungu la 11 anasema, kisha nikaziona mbingu zimefunuka, tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda anaitwa Mwaminifu wa Kweli, naye ana kwa haki hahukumu na kufanya vita. Huyu aliye juu ya farasi kazi yake ni kuhukumu na kufanya vita. Macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi, naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Naye amevikwa vazi lililochovwa katika damu. Amevikwa vazi katika damu, na jina lake anaitwa Neno la Mungu. Nani huyo Neno? Bwana wetu Yesu Kristo ndiyo Neno, na amepanda afanye vita. Nini kinafuata? Anasema 14, na majeshi yaliyoko mbinguni wakamfuata, wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani nzuri nyeupe safi. Majeshi ya malaika wote wako chini ya amri yake, wakamfuata. Na anasema, na upanga mkali ukatoka kinywani mwake, ili awapige mataifa kwa huo, naye awachunga kwa fimbo ya chuma, naye akanyaga shinikizo la mvinyo wa ghadhabu ya hasira ya Mungu Mwenyezi. Naye ana jina limeandikwa katika vazi la paji lake, Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Huyo ni Yesu Kristo, ndiye Mikaeli wa Biblia. Naweza nikaenda sana ndani ya maandiko, lakini huyo ndiye Mikaeli. Na kwa hiyo jina hili ni muhimu ulifahamu, na kwa sababu hiyo, na ndiye jemedari wa majeshi yote. Shetani akiwa mbinguni Alichukia mno kumuona Yesu ndiye anaamrisha majeshi yote ya mbinguni, na yeye naye akataka aamrishe majeshi hayo. Kwa hiyo akasema katika Isaya 14:13, nawe ulisema moyoni, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota, yani kuliko malaika wote wa Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa makutano katika pande za mwisho za kaskazini, nitapaa kuliko vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Hiki ndicho shetani alitaka kuwa. Anataka kuwa kama Yesu, kama Kristo, na yeye awe jemedari, awe kamanda mkuu, majeshi yamfuate. Hii ndiyo vita na ndicho anataka. Na baada ya kuanzisha hizo vurugu za mapambano ya kutaka madaraka haya, na akitaka awe jemedari wa majeshi ya mbinguni, na sasa anamuona Yesu ndio jemedari. Jambo hili lilimkasirisha shetani, na hata anapoongea leo, kwa kuwa shetani yupo, anajua anasema ukweli. Kilichokutoa mbinguni ni hiki: ulitaka kupora madaraka yasiyokuwa ya kwako. Na kwa sababu hiyo akaibuka na madai makubwa mawili, yako mengine lakini makubwa mawili. Kwanza, anataka kuwa jemedari wa majeshi ya mbinguni. Kwa hiyo anataka mamlaka ya neno, mamlaka ya mwana. Mbili, akaamsha vita juu ya sheria ya Mungu inayomnyima hayo madaraka akiwa mbinguni. Na kwa sababu hii akadai dai jingine kwamba Baba nishirikishi, anafanya tu mipango yake, lakini mimi mnaniona nilivyo, ndio mimi nayefanya mambo mengi hapa, lakini sishirikishwi. Na kwa madai haya Baba akaita mkutano mkuu mbinguni ili kuweka bayana nafasi ya malaika akiwemo na shetani na nafasi ya mwana neno. Kila aziweke bayana nafasi zao. Kaita mkutano, na taarifa ya mkutano huo iko kwenye Waebrania 1, iko kwenye Zaburi, lakini tuisome kwenye Waebrania 1. Kwanza akaweka bayana nafasi ya malaika, akasema fungu la 6, hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni, asema wamsujudu malaika wote wa Mungu. Hoja ya kwanza Mungu aliyoweka mbele ya malaika wote ni kwamba kuanzia leo na kuendelea, malaika wote ukiwa na wewe shetani, msujudie neno. Hoja ya pili, akawatambulisha kazi yao. Na kwa habari ya malaika asema, afanyaye malaika zake kuwa pepo na watumishi wake kuwa miali ya moto. Akawaambia, hivyo ndivyo nilivyowafanya, mfanye kazi. Kisha Baba akakanusha uzushi wa shetani ambao alikuwa ameueneza kwa malaika, akaukanusha. Katika fungu la 13 akasema, je, yuko malaika niliyewahi kumwambia wakati wowote, uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapoweka adui zako chini ya nyayo zake?
Yupo malaika yoyote? Malaika wakajibu, hapana, hujawahi kusema. Shetani, niliwahi kukuambia hivyo? Hujawahi kuniambia. Haya, Biblia ni tamu kama ukisoma kwa utaratibu. Ukisoma kama kasuku haieleweki. Shetani, nimekuuliza tena maswali. Wewe niliwahi kukuambia wewe kwamba nitaweka sasa Baba, mimi hujawahi kuniambia. Mbona ulikuwa unawaambia malaika? Unajua wao wananisikilizaga tu. Akamaliza hilo. Alafu akawauliza swali jingine. Je, nyinyi malaika wote si roho watumikao mkitumwa kuwahudumia wale watakaorithi wokovu? Na wauliza, hiyo si ndio kazi niliyowaambia? Malaika wote wakajibu, ndio uliotuambia. Shetani, nilikwambia ipi? Ni hiyo hiyo kwamba sisi kazi yetu ni kushughulikia wanaorithi wokovu na tutuma huko na huko na huko. Sasa mbona umeanza kazi nyingine? Unisamehe tu. Shetani. Kama umenielewa punga mkono. Lazima shetani umuelewe kabla ya mambo mengine, sabato sijui nini, hayo yote kama huyu hujamuelewa, hayo nayo utashindwa. Baada ya mambo aliweka mambo makubwa mawili. Kwanza, natangaza leo malaika wote wamsujudie mwana wa Mungu. La pili, malaika wote mbinguni ni watumishi na hakuna cheo zaidi. Baba akamaliza, akamuita mwana, neno njoo hapa. Neno naye akasogea, akaanza fungu la 8, lakini kwa habari ya mwana asema, moja, kiti chako cha enzi, koma, Mungu akamtambulisha mbele ya wote kwamba huyu ni Mungu. Unajua Biblia ni tamu. Akasema kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili. Akaendelea, umependa haki, umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu anamwambia, kwa hiyo maana wewe, kwa hiyo Mungu wako, maana wako wawili sasa. Baba anamtambulisha mwana, kwa Mungu lazima ziwe mbili. Anasema kwa hiyo Mungu wako amekutia mafuta ya shangwe. Fungu la 10, akawajulisha malaika huyu ni nani, na tena wewe neno, na tena wewe Bwana. Sasa akamuita kwa jina lake, na tena wewe Bwana, wewe Yawe, hapo mwanzo ulitia misingi ya nchi, na mbingu ni kazi ya mikono yako. Haleluya! Anatambulisha. Asante Baba, umekata mzizi wa fitina usiku wa leo. Asante Baba. Akaendelea, hizo zitaharibika, bali wewe neno utadumu milele, nazo zitachakaa kama nguo, na kama nguo utazizinga, nazo zitabadilika, lakini wewe yeye yule yule, na miaka yako haitakoma. Haleluya! Kamaliza kumtambulisha mwana. Kuanzia hapo shetani akafura. Tantambua, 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 tantambua.
Kunichezea. Yaani baba anafanyaje? Anamtambulisha. Yaani nimezarauliwa mbele za malaika wote. Atanitambua. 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 Sasa shetani akukubali kabisa, na alimchukia Baba, akamchukia Mwana, kwa vile alitaka awe jemedari wa jeshi la mbinguni, akashindwa. Akashawishi malaika, akapata 1/3 ya malaika. Ukisoma Ufunuo 12 fungu la 3 na la 4, yule joka anakokota theluthi ya nyota za mbinguni. Nyota za mbinguni ni malaika. Kwa hiyo anakokota moja, amepata 1/3. Kwa shetani ana malaika wengi, lakini wote ni hoi kwa Yesu. Sema haleluya. Hoi kwa Yesu. Sema tena haleluya. Hoi kwa Yesu. Sema tena haleluya. Hoi kwako. Ukimwamini Yesu ni hoi hao malaika wote. Wakikusogelea wanakutana na ile lugha ya Kisukuma, bocha minala pia bose. Wote wana nguvu zinawaishia, wanafadhaishwa. Wewe ukacheza na Yesu akiwa ndani yako, ili jeshi lote 1/3 hakuna kitu. Na baada ya kuwapata akazindua rasmi vita. Na Biblia inatoa taarifa ya vita ilivyokuwa. 12 Ufunuo fungu la 7, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake, wale malaika waliobaki waaminifu, wakapigana yule joka. Yule joka naye akapigana nao na malaika zake. Taarifa ya mapambano, fungu la 8. Na hao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Haleluya! Wakafukuzwa, wakashindwa, wakashindwa. Na nini sasa? Yule joka akatupwa, fungu la 9, mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa pamoja na malaika zake, wakatupwa hata nchi. Shetani ameshindwa. Nitoe taarifa rasmi katika mkutano mkuu hapa Hedaru, Shetani rasmi ameshindwa mara ngapi? Ameshindwa mbinguni, ameshindwa duniani. Yesu amemshinda mbinguni. Na Wakolosai 2:15, napenda nisome Biblia habari njema Kiswahili cha kisasa. Hapo ni tamu, inaandikwa kwa utamu zaidi. Yesu akashuka duniani akamwambia, nimekufuata huku nikushughulikie kama nilivyokushughulikia mbinguni. Na hapa duniani Paulo anatoa taarifa alivyonyukwa kama ni ulingo. Yani zile za Yesu zilikuwa zinakwenda kwa uhakika, zimeenda shule ka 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 ka. Shetani akaipata hapa duniani akamshinda kwa damu ya Yesu pale Kalvari, kwa uaminifu wake, kwa utii wake, kwa upole wake akamshinda, si kwa nguvu za mwili bali kwa nguvu za maadili, kwa Roho wa Mungu. Taarifa inasema Wakolosai 2:15, huko duniani Kristo aliwapokonya nguvu zao au pepo watawala na wakuu, akawafanya kuwa kitu cha fedheha hadharani kwa kuwaburuta kama mateka katika msafara wa ushindi wake. Sema haleluya.
Haya maneno ni matamu mno. Yaani akawaburuta. Unajua shetani ni lijinga. Lilipokuwa linamfuata Yesu kwenda Kalvari, Yesu anateseka, amebeba msalaba, shetani anamfuata anazomea. Ulijifanya mwana wa Mungu. Mungu alikutukuza kule mbinguni. Yesu amenyamaza. Huu msafara huu ulikuwa ni msafara wa ushindi. Kalvari ulikuwa ni msafara wa ushindi. Shetani anamfuata tu. Yesu alipofika msalabani akaona shetani na malaika zake wako hapo na wapambe wao, akasema kwa sauti ya ushindi, ime vita ime kwisha. Haleluya! Kule hekaluni pazia likapasuka vipande viwili. Utaratibu wa mateso wa kawaida ukakoma. Sasa kwa damu ya Yesu, mtu akiomba kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, anapata ushindi. Hata ukisema tu moyoni, ninapita njia hiyo ni mbaya, mimi ni msichana, kuna jamaa wengi watanitupia mitego yao, lakini kwa damu ya Yesu wahamishe kwenye njia yangu. Wanahamishwa. Mwisho, shetani yuko hapa kama mateka. Ukisoma Ezekiel 28:16, Mungu amemjulisha adhabu zake. Moja, anasema nimekutoa kwa nguvu katika mlima wangu. Mbili, nimekuangamiza ewe kerubi funikae. Fungu la 17 anasema nimekutupa chini wapate kukutazama wafalme. 18, nimetokeza moto, kwa kuwa shetani Mungu amekoka moto ndani yake. Moto wa kumwangamiza shetani sio huu unaounguza unguza watu, yeye ataukoka ndani yake. Anasema nimetokeza moto kutoka ndani yako, utateketezwa, nimekufanya kuwa majivu. Haleluya! Na kwa kuwa amefanywa kuwa majivu, maana yake fungu la 19, hautakuwepo tena hata milele. Haleluya! Finally hatakuwepo. Na mahali pako mbinguni, 12 Ufunuo 8, hapakuonekana tena. Kwa hiyo sasa ngoja niwaulize, kama ulikuwa unafukuza nyati halafu ukatupa mkuki ukamjeruhi, nyati anakuwaje? Anakuwa mpole, anakuwa mkali? Anakuwa mpole, anakuwa mkali. Kwa hiyo shetani kwa mujibu wa Biblia ameshuka mwenye ghadhabu namna gani? Nyingi, akitafuta mtu apate kufanya nini? Kummeza kama nini? Simba. Yaani sasa hivi ana hasira kuliko za kawaida. Ukitaka kumshinda, kaa kwa Yesu. Kaa kwa Yesu. Utakuwa unapita na majeshi yake ametega, wewe uko kwa Yesu. Siku moja niliitwa kuhubiri sehemu fulani, nilipokuwa naenda kwenye mimbari, nikasikia mikono inanisukuma kifuani, nikasukumwa na mikono nisiyoiona. Washiriki wapo hapo, lakini mikono inanisukuma, inanisukuma, napong'ang'ana inanisukuma. Nikasema tu, nikakumbuka haraka haraka kwamba hii ni cha mtoto, ngoja niite mkubwa wao. Nikasema tu moyoni, katika jina la Yesu. Niliposema tu jina la Yesu, hakuna mikono. Haleluya! Nini una wasiwasi wa nini? Kama unampenda Yesu, unamwamini na unasema kuanzia leo na kuendelea najisalimisha kwake, nyosha mkono wako. Bwana akubariki. Simama mahali ulipo, simama mahali ulipo. Na katika vituo vyetu mahalia, sehemu mbalimbali, endeleeni kutoa wito, simameni. Tutakuwa na ubatizo mkubwa kuanzia sasa. Kama haukubatizwa juma hili, Na wewe katika moyo wako unaamua kubatizwa, anza sasa kufanya maandalizi yako. Tutaanza kutoa wito katika kituo chetu cha Hedaru hapa, lakini mahali pengine toweni wito kwa watu wanaojitoa. Batizeni watu wakati wowote wanaomwamini Yesu. Hawa hapa Hedaru wamesalimisha maisha yao kwa Yesu. Ninaamini na sehemu zingine mnajisalimisha kwa Yesu. Yeye ndiye jemedari wa vita, Mikaeli, malaika wa Bwana kaminuza. Yani amesimama ni kigogo, huwezi ukamtikisa. Ukiwa naye vita umeshinda. Na yeye mwenyewe anasema aliye naye Bwana anaua uzima wa milele. Baba, ninakushukuru sana kwa ajili ya mkutano mkubwa wa ajabu hapa Hedaru. Ninakushukuru kwa ajili ya mikutano mingine inayoendelea katika vituo vingine. Ninakushukuru sana kwa ajili ya wasikilizaji wetu wa Morning Star Radio na Local FM. Ninakushukuru sana kwa sababu wanaendelea kutoa maisha yao kwa Yesu. Popote pale na duniani huko popote mnapotusikia, endelea kutoa maisha yenu kwa Yesu. Bwana wabariki, tembea naye. Bwana wabariki, tembea naye. Bwana wabariki, tembea naye. Imarikeni, muwe na nguvu kwa kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Maana nimeomba katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Bwana na akubariki. Bwana na akupe amani. Bwana akuongezee uwezo. Uende na amani ya Bwana. Haleluya.